George Mkalaboko, performance nzuri sana dakika 70 na dakika na ushe ambazo Aishi Manula kazicheza kwenye mechi ile ya kirafiki. Inatosha kusadiki kwamba Aishi Manula ni mmoja tu kwenye ardhi yetu.
Sio kusadiki, tukitaka kusadiki tunamkosea heshima. Nani asiyejua ubora wa Manula?
Watu wanasema ameshuka, ndio maana kina magolikipa wengi kina Butwali Msheru wanaenda national team.
Hakuna mahala, mimi sijui, sikumbuki. Wameitwa Twalibu Mshery, Manula hakuonekana akicheza. Hakuonekana akicheza, na utakumbuka Manula alikuwa na mgogoro na Simba muda mrefu. Lakini Manula ukimuona akicheza huwezi kumuita Twalibu Mshery.
Sasa kwa nini hakuitwa national team?
Si kwa sababu hakuonekana amecheza muda mrefu.
Kashaonekana, anaweza akaongezwa.
Sasa tayari sababu national team ishaitwa. Na kwa sababu tuna michezo mingi, anaweza kaitwa kwa wakati mwingine. Kwa sababu unakuwa unaitwa club ya national team tayari una wachezaji pale. Basi wanaokwenda nao ni wao. Lakini naamini hana muda mrefu ataitwa tena.
Ateba vipi uwezo wake? Boli lipo ama mikimbio umeielewa?
Ateba ni mshambuliaji mzuri, mshambuliaji mzuri kwa namna nilivyomuona kwenye mechi, nilivyomuona mazingira ya mechi na mechi yenyewe kama tulivyosema, hii sio mechi ya kupima ubora wa timu na ushindani, unapima muunganiko wa timu kwa kuangalia mizania ya timu. Ndio maana walikuwa wanabadilisha wachezaji, wanaanza wengine wanabadilisha ili kuangalia timu imekaje. Ni mshambuliaji mzuri sana. Lakini pia kikosi cha Simba pia nimegundua kuna baadhi ya maeneo pia mzani sio mzuri sana. Ukiangalia wachezaji walioanza na waliokuwa kubadilishwa, waliokuja kubadilishwa ndio kuonyesha madhaifu makubwa, hasa wale ambao waliingia baada ya kuondoka wakina Kapombe, Ateba mwenyewe kaondoka, alitoka nani Ateba, Kapombe, akatoka Debora Fernandez.
Katoka Debora Fernandez.
Unaona timu ikabadilika kuja kina Okejepha, Augustine ambao mara kadhaa nimesema ni kiungo wa kawaida. Sijaona tofauti yake na Baba Karsar, japo watu unakuwa hawaelewi. Ni kiungo wa kawaida kwa sababu anaacha sana nafasi kwa timu katikati.
Kwa Okejepha ni Babakari Sari mtupu
Kiungo wa kawaida mtupu tu, viungo ambao anaacha nafasi sana katikati, huo ni tofauti. Lakini kubwa mimi naangalia hata Kijili. Kwa nikisema, unajua mlinzi, sio kila mlinzi lazima akabe mpira. Unajua ukiangalia ile incident, mtu sasa asielewa kuna kufanya joking, watu wa mpira wanaita. Tunaweza kuwa tunakimbia kwenye mpira huko pale, sio? Mpira unaenda kuchezwa na binadamu, mpira unakimbia kuliko binadamu. Mtu yote anayefundishwa mpira, mpira unakimbia kuliko binadamu. Binadamu ndio anacheza mpira.
Huwezi kushindana nao.
Mpira ukipiga pale unakimbia kuliko binadamu.
kuliko binadamu.
Kitu cha kwanza kwa mlinzi anafundishwa jockey, kuhamili mpinzani asiende kwenye mpira. Kwa tukiwa tunakimbia, hata kama sina speed, nifanye jockey, nikuondolee shabaha ya kwenda kwenye mpira. Sio tushindane kufungua mbawa kwenda kwenye mpira. Watu wanatofautiana speed. Yeye na Poku Kijili, maana yake sio mlinzi ambaye anafundishwa ile mbinu za defensive stance ni pamoja na jockey. Defensive stance ni pamoja na kuaccelerate. Defensive stance ni pamoja na ku sprint. Sasa sio muda wote yeye akapiga hesabu kwamba twende tufukuzane, tufukuze mpira.
Hapo aliamini mbio.
Wakati mpira umepigwa, ile pasi ni deep penetration pass, imepigwa ndani kwa mshambuliaji, tena ikiwa ni underlap pass. Kwa sababu imepigwa mbele ya Poku. Yeye yuko kushoto kwa Poku. Unaelewa vizuri? Alichokuwa anataka kufanya ni jockey kwenda kwa Poku. Sio kwenda kushindana kufuata mpira, kwa sababu mpira ulikuwa mbele ya Poku. Yeye anatoka mbali. Sasa yule angekuja unaona ile ilikopigwa, yeye angekuja kwa Poku. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ule mpira Poku asingeupata, angeanza kufikiri Poku naye. Yaani unaona ule mpira Poku asingeupata. Yeye akawa anajaribu kwenda kufukuza mpira mbele, wakati mpira ni underlap pass. Sasa ni underlap pass imepigwa mbele ya mshambuliaji. Wewe unatoka nyuma, alafu unataka kukimbia uwahi mpira, maana wewe una speed gani? Ndio nasema ile ni kufeli kwenye jockey. Sababu jockey ya ile pale sio eneo la hatari. Unaweza ukagusa mwili wa mtu ikawa ni standard situation, free kick.
Na hata ukiamua kuondoka naye tu ukapata red card dakika 75 unaongoza 1-0, wako nusu pungufu.
Ndio nakupa yeye. Sasa unaweza ukacheza. Sasa
Yaani hiyo option ya kuondoka naye ni mbali. Mimi nataka kuamini Kijili alikuwa anaweza kufanya tackling ambayo iko clean hapa kwenye mpira hapo hapo.
Pale alikuwa mbali na mpira. Alikuwa mbali na mpira.
Hata tackling unajirusha, unajiongezea urefu sehemu ambayo huwezi kufika kwenye umbo la kawaida hapo.
Sasa alikuwa sasa
Kwa sababu huyu Serge Poku aliugusa kwa kidole kidogo baada ya kuona Kijili.
Kaudonyoa, huwa tunatumia lugha donyoa.
Aliugusa kidogo tu.
Tackling zina aina yake. Pale unapiga tackling kwa sababu kufanya strike tackle lazima mpira uone mbele. Ule sio mpira sio unaona mbele, mpira unapita hapa, yeye anakimbia afu umeguswa. Sababu strike tackle tunafanya movement, mpira uko pale. Sasa huu mpira wa tunakimbia hapa, tackle unafanya wapi? Umeelewa vizuri? Ingekuwa wanakwenda mpira uko mbele, unaweza kufanya strike tackle. Shida ya pale. Lakini ile ilikuwa ni jockey kwanza. Dili na mtu anayekwenda kucheza mpira. Kwa sababu kwanza ukishadili naye, yeye mwenyewe kufikiria kuscreen mpira kwanza anaacha.
Sawa. Hii mechi imetupa mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunajiuliza.
Anaanza kuscreen.
Mimi moja ya swali ambayo nilikuwa nalitazama nikafikiri naenda zangu KMC pale kwenda kuona wachezaji ambao pia hawapati nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa ligi kuu. Fabrice Ngoma. Tukakutana, tukafika pale, tafuta jukwani hayupo, tafuta kwenye benchi hayupo, uwanjani hayupo, kubisha hodi huku na kule, tunaambiwa mara yuko zake kwao, ana shida za kifamilia. Lakini awali alishaweka wazi, japo hakusema na kwa vyombo vya habari, hana furaha ndani ya klabu ya Simba baada ya Fadlu kufika. Inaweza ikawa ni sababu ya Ngoma kuto kuwepo ndani ya Simba kwa sasa, licha ya kwamba timu iko kambini.
Kwa taarifa za kikachero ambazo mimi ninazo, ni kweli Fabrice Ngoma hafurahishwi kuwa sio chaguo la kwanza kwenye 11 ya kwanza kwenye klabu ya Simba. Nafasi yake imekuwa disconnected na Debora Fernandes Mavambo, Mr Disconnector. Mavambo amemdisconnect Ngoma. Kosha.
Amemtoa mchezoni
Yaani mechi ya tamasha la Simba Ngoma alianza. Ndio. Ngoma, Mzamiru na Awesu. Kina Mavambo walikuwa wacheza baadaye. Lakini mechi ya Yanga Mavambo alianza na Mzamiru Yasin. Baadaye ndo akaingia Fabrice Ngoma. Hiyo ikiwa nusu finali ngao ya jamii. Mchezo unaofuata ulikuwa dhidi ya Coast, tafuta mshindi wa tatu. Hakuanza Fabrice Ngoma, alitokea bench na ndo mchezo ambao alipata red card. Kwa hiyo red card imeathiri mechi ya Tabora na Fountain Gate kwa sababu chini ya shirikisho moja hakuweza kucheza hii michezo. Lakini Simba alikuwa na mchezo wa kirafiki weekend hii dhidi ya Al Hilal Omdurman. Sikatai kama ana matatizo ya kifamilia, lakini nakumbuka kuna kipindi wakala wake alikuwa anazungumza kuhusiana na nafasi ya Ngoma. Unajua Ngoma anajua umri wake ni mkubwa sasa hivi. Anajua kama sichezi chezi soko lake linazidi kushuka, wakati watu hawapo ambao wanataka huduma yake. Kwa sasa hivi anaangalia maokoto sababu level ushindani ameshacheza Raja, amepita AS Vita na kwa wakati mchache DR Congo. Na Simba yenyewe imemsaidia kupata daraja kucheza robo finali. Kwa hiyo yeye anaangalia playing time, anaangalia mzigo. Sasa kama mapema anabaki kwenye timu alafu anaonekana nafasi yake ni kutokea benchi, kwa age alionayo anaona ni muda sahihi wa kutafuta timu nyingine. Kwa stories zilizopo ni kwamba kweli nimeelezwa hayupo kwenye timu ya Simba. Ametoka, yuko Kongo. Huko anaangalia option ya kufanya nini cha kufanya kuelekea Januari. Lakini so far bado ana mkataba na klabu ya Simba, ila nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza sio kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita.
na klabu ya Simba.
Kucheza michezo yote ya kimataifa, ligi kuu kucheza michezo 27 kati ya 30, kuwa mchezaji bora wa kombe la Mapinduzi. Ulikuwa ukihitaja Simba kwenye midfield unamtaja Ngoma, tena akipewa jina la teacher kutokana na umahiri wake wa kupiga pass za kufanya timu icheze kuanzia pale katikati. Sasa mpira mchezo wa nguvu, mpira mchezo wa umri, wamekuja vijana ambao wako moto. Hebu tazama bodi ya Debora Fernandes Mavambo. Ipo kama komando hivi. Anachukua pasi, anachia, yani sio kama ana vitu vingi kwenye mguu. Anacheza mpira mwepesi mara nyingi kwenye mambo sahihi. Nachukua nimekupa, umeonekana, naonekana mimi kama option, nampa yule, naonekana tuna progress, tunaenda. Anafanya urahisi wa timu kutoka box moja kwenda lingine na wenzake kwa urahisi mkubwa tu kufanya timu iende. Alafu akipata nafasi anashoot. Lakini tokea timu haina mpira yuko tayari kuwajibika kurudisha kwenye timu. Sasa anafanya hivyo dakika 90 kwa energy kubwa ambayo hata Ngoma hafikii nusu yake. Kwa hiyo mwalimu ameopt kwenda na Debora Fernandes. Ngoma alikuwa anacheza na Mzamiru tokea msimu uliopita. Mzamiru ame maintain nafasi yake. Watu wanaokuja wanatokea bench wanamuona yeye anacheza. Kwa hiyo situation hiyo ndio ambayo inajadiliwa kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma ambaye amekuwa disconnected na Debora Fernandes.
Na kwa kifupi tu Mkalaboko, inatajwa sio tu kutajwa, tukikaa wote watu watatu macho yetu sita, tutazame kwenye picha ambayo Simba akiwa anacheza, nafasi bora ya Fabrice Ngoma ili atakate ndani ya kiwanja akicheza namba 8, sio kumpa jukumu akukabie wewe namba 8 atembee.
Yeah.
Na ili acheze namba 8, Debora lazima akae bench, aidha acheze na Yusuf Kagoma au Mzamiru wamfanyie kazi mkongwe ili afanye kazi yake Ngoma. Sasa unaiona nafasi ya Ngoma ndani ya klabu ya Simba ili acheze, Debora Fernandes akae bench. Ama wakicheza wote wawili, Debora Fernandes huenda asiwe bora kwa sababu atakuwa na majukumu mengi ya kukaba kuliko kuchezesha timu.
Kwanza nafasi ya Ngoma sioni kwa sababu ya falsafa aliyokuja nayo Fadlu. Fadlu anataka kutawala mchezo. Kwa anataka wachezaji ambao wanatawala nyakati zote kwenye mchezo. Wawe na nguvu wakiwa hawana mpira, wawe na nguvu wakiwa na mpira. Maana yake wachezaji wanaofanya safari zote. Wanafanya safari na mpira, wanafanya safari bila mpira.
Sasa Ngoma bila mpira safari hakuna. Na ukiangalia Fadlu anataka timu yake iwe ina control mpira, ina control mechi, inatawala mchezo. Na kutawala mchezo ni usalama bila mpira na usalama na mpira kama nilivyosema tayari. Kwa mazingira tu ya falsafa ya coach, yeye anamfanya asiwe na nafasi.
Yanamtoa kabisa.
Sasa hicho ni kitu ambacho wachezaji wengi huwa kinawatokea. Falsafa za mwalimu zinakufanya usiwe na nafasi. Sababu kuna kocha anataka wachezaji ambao wanakuwa feeder, wanasema drill feeder, grid feeder. Anakwenda hapa kwenye grid feeder, anakuwa grid feeder. Yaani yale mahitaji ya mchezo kiwanjani unaweza ukafeed kulingana na falsafa ya mwalimu. Kuna makochi mkiwa hamna mpira mnageuka mko vitani. Mkiwa na mpira ndio mko mchezoni. Sasa kuna wachezaji mkiwa hamna mpira yeye ndio mko mchezoni anatulia. Mkiwa mna mpira hamko vitani. Kwa hiyo unakuta hizi moments zinazotokea kwenye game ndio zinafanya makochi unaweza mkaona kuna mchezaji alikuwa anatumika na kocha fulani kulingana na falsafa yake alikuwa anampa nafasi, lakini kocha huyu ampe nafasi.
Anaenda tofauti.
Ngoma kwa uchezaji wake anaweza kacheza direct play. Mechi ambazo mnataka mwende mnashambulia, mko radhi mtokee chini mshambuliwe. Sasa Fadlu Herman Davis ni mtu ambaye anataka kucheza kwenye nafasi zote kiwanjani. Maana yake anataka wachezaji ambao wanafanya mizunguko yote ya uhakika. Wakiwa na mpira wanazunguka vizuri, wakiwa na mpira wanazunguka vizuri, wanatembea kiwanjani wanacheza, wanatembea kiwanjani wanatafuta mpira. Kwa hiyo unakuta hiyo situation ndio inafanya yeye sasa hivi asipate hiyo nafasi. Sasa haitokei kwa bahati mbaya. Kwanza ni falsafa za mwalimu. Lakini pili ni yeye kuweza kuswitch. Sasa ukirudi ana switch vipi? Ukimwangalia tangu unamuona AS Vita, style yake ya kucheza, huyu ni mchezaji tunasema direct player, mchezaji anayecheza moja kwa moja. Sasa kuna michezo na falsafa zinavyobadilika, unakuta mchezaji anashindwa kufuse, matokeo yake ndio inakuwa hali kama hiyo. Sasa anasusa, anaona kama hapa lazima ususe. Sasa unaona nafasi sipati, unasusa, inatokea.
Sawa, Valentin Nouma upande wa kushoto atacheza sana Zimbwe kwa aina ya Valentin Nouma anavyocheza, ama kazini kwa Zimbwe kuna kazi. Tumeuona kwa ukubwa sana ubora wa Nouma kwenye mechi dhidi ya Al Hilal
Valentin Nouma ameonyesha kwamba ni beki ambaye anapenda sana kushambulia, kukaa juu muda mwingi, na ana ustadi mzuri wa kucross mpira kwenye box
na hata kufufua mipira iliyokufa.
kuliko Mohamed Hussein. Sasa Mohamed Hussein anahusika kwenye build up ya Simba, ndo hapo kazi inapoanzia, kwamba build up ya Simba mabeki wameshapasiwa, wakisema watoke kushoto, Mohamed Hussein ni mzuri kwenye passing na control ya mpira kwenye tempo nzuri, pressing watu wanakuja kwa speed, kwa ukienda kwake pap anakuzuga fu. Kwa hiyo wenzake wanapata hatua nne za kutuliza na kupiga kwingine. Mtulivu sana kwenye mpira. Kwa hiyo kuvuka mara chache, lakini akivuka mara chache sana, sio ile muda wote muda wote muda wote. Lakini Nouma nimemuona yeye anakaa juu na kwenye build up sijamuona mzuri.
Kwa hiyo yupi atacheza sana kushoto kati ya hao wawili?
Kwa wakati uliopo naona Mohamed Hussein ataendelea kucheza mpaka hapo Nouma atakavyo improve tofauti au kuelewa kocha anachokitaka kwa wakati ligi inaendelea.
Atacheza sana.
For the time being naona Mohamed Hussein atakuwa anacheza.
Huenda TFF, kama si TFF basi bodi ya ligi, kama si bodi ya ligi basi wahusika ambao walicancel plani za Al Hilal kuja kucheza ligi ya Tanzania, wakawapa kigezo cha kwamba nyinyi kama mnataka kucheza chezeni tu kwa kujifurahisha, lakini mkikusanya alama nyingi kuliko timu yoyote hapa Bongo hamwezi kuwa mabingwa. Labda walichungulia kuona kabisa hii ndoo tukiwaruhusu hawa ndoo inaenda Sudan kwa ubora ule wa Al Hilal, japo ni mechi ya kirafiki. Wangechukua ubingwa kwenye ligi kwa walikuwa na nafasi hiyo, au bado wangekutana na Singida wanakufa
Ni mapema kusema angechukua, lakini wangetoa ushindani mzuri. Unajua tumeona quality ya wachezaji wao, lakini ukumbuke na wao na wachezaji wao wengi wameenda timu za taifa. Maana wale pale nao wamepunguza kikosi pale. Wale sio wao wale.
kwa moto ule.
Wale sio wenyewe. Na tuambizane jamani, wale sio wenyewe jamani.
Yale ni makapi.
Wana watu wao nao wametoka. Kama ambavyo kunazungumzia Shabalala katoka, wana watu wao wametoka. Wako timu ya taifa ya Sudan na baadhi ya wachezaji mataifa mengine. Kwa hiyo nao hivyo, lakini wangetupa ushindani mzuri sana. Kwa maana ambayo tumeiona timu yao, wangetupa ushindani mzuri sana. Wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Wana uwezo mkubwa kwa sababu wale wachezaji wao kina Poku ni wenye uwezo mkubwa. Tunasema wachezaji wa daraja la Afrika. Na ukumbuke hao wanacheza CAF Champions League. Hawako Federation hao. Kwa
Top scorer wa ASEC Mimosas msimu uliopita.
wana uwezo mkubwa, uwezo mkubwa. Hata ule uwezo wa kudisplay namna alivyokuwa anacheza, namna alivyokuwa anafanya maamuzi, namna anavyofanya ile movement ya mpira. Sio mchezaji wa daraja la kawaida.
Tena nimwambie
Yaani ni mtu kabisa anajua hapa na break through basic lines. Unajua kuna kupita kwenye mistari ya ulinzi, kuna kupita kwenye mistari ya timu. Ali break through basic lines. Sio kila mtu ana hiyo akili. Napita katikati ya mistari ya ngome ili nitengeneze nafasi ya uhakika. Sasa sio kila mchezaji tena anafanya hivyo akiwa anajua tuko pungufu.
Sasa unaleta mchezaji ambaye anaiamua mechi kulingana na mahitaji ya mechi, kitu ambacho sio cha kawaida, ni kwa sababu ya wachezaji waone quality waliokuwa nayo. Lakini sisi ni wachezaji wachache ambao angeweza kutumia kubreak through back. Kwa mfano tayari wale Al Hilal walikuwa wako pungufu, lakini hakuna hata mchezaji wa Simba ambaye alilitafuta ile gap la mtu aliyepungua.
Ndio.
Wakaonekana kama wako nini maana yake?
Wakaa kama ngome imebalance hivi.
Ni kwamba walishindwa kugundua kwamba wanatakiwa kucheza kwenye nafasi. Al Hilal walivyokuwa pungufu wakastretch, wakatanuka. Simba walivyokuwa pungufu Al Hilal wao wakaanza kupiga short pass game. Sasa ukisa watu wakiwa pungufu hampigi short pass game. Sababu ni wajanja wanataka short pass game, wanatumia watu wachache lakini wao wamekaa kwenye stretch. Mkirudisha kwenye stretch wao wamejaa. Sasa watu wakiwa pungufu, pigeni mipira mbali, watatanuka. Kwa mnachokuwa mnafanya mnatafutana ndani nje. Sasa wao hawatafuti ndani nje, matokeo yake ikaonekana kama wale watu wamekamilika. Kwa nini? Ni quality.
Umenifurahisha majibu yako, ni kuombee nafasi ya kuwa kocha msaidizi pale Simba. Una nafasi
Kwa maana ya
kuwa kocha msaidizi
sihitaji huduma kwa sasa hivi. Tuwasaidie mashabiki kufurahia burudani.
kule nchini. Nzuri sana lile.
Uwanja wa KMC. Kwanza tuwape kongole.
Alafu kuna mtu akasema uwanja wa Simba.
Nonga huyo akasema si uwanja wa Simba ukani wenu.
Uwanja wa Simba na Simba wameutawa. Lakini tuwape angalizo. Huu uwanja hautadumu.
Naam?
Uwanja wa KMC hautadumu.
Zuberi Joje.
Na lazima tuseme hapa, tuwasaidie watu. Unatumika mno. Unajua sasa hivi timu yoyote inayotaka kwenda kucheza Chamazi wanafanya mazoezi hapa. Uwanja ni huu ni uwanja kwa ajili ya mechi.
Timu ya taifa anafanyia hapo.
Unajua viwanja hivi vya hybrid ni ghali sana kuvihudumia. Usifikiri nyasi bandia haihudumiwi. Uwanja huu unatumika sana. Sidhani kama meneja wa uwanja anajua kwamba uwanja lasting time yake, uwezo wa kudumu zile nyasi ni miaka 8 mpaka 12. Hivi ninavyokuambia, KMC wakiwa na mechi wanaenda kucheza kwenye nyasi za kawaida, wanaenda Baoba kufanya mazoezi. Lakini watu wanaotaka kwenda kucheza Chamazi wanatumia uwanja kufanya mazoezi. Timu za vijana zinatumia uwanja kufanya mazoezi.
Timu za taifa vile vile.
Timu ambazo yani timu za kwa uwanja unatumika. Mimi si jirani nauona unatumika mno. Sasa tunasema KMC ni uwanja umetumiwa gharama kubwa sana kutengenezwa. Wapunguze tamaa ya kuingiza mapato na uwanja. Sababu naamini 700 ile carpet pale.
Na inatajwa milioni 700 kukodisha ule.
Sasa hizi tamaa za kwamba ni mapato, wakumbuke mapato ya uwanja yatokane na mechi za ushindani. Lakini mtu anafanya mazoezi aingie.
Tangu anze kuchezewa ule uwanja hadi sasa hivi umeingiza zaidi ya milioni 50 kama faida tu kwa KMC.
Haupumui. Sawa, lakini ni makusanyo sasa faida nafikiri baada ya
Faida sasa ni wao, lakini
Umesema hebu taratibu pacha, umesema kukodisha uwanja?
kurudisha running cost zao. Amesema makusanyo yake
wa uwanja wa KMC milioni 700 kuutumia. Milioni 7. 700. Milioni 7 bwana.
Yaani kwa naondoka hapa.
Milioni 7 bwana.
milioni 7, milioni 7 wanaokodisha.
Kukodisha. Yaani wewe tuna timu yako hii ya Mkalaboko FC, unataka ukacheze pale labda na Bisai United.
Unakodi kwa milioni 7.
Milioni 7 wewe mwenyeji unatoa.
Unatoa pale.
Kwa hiyo wameizidi Azam.
Unakabidhiwa.
Azam milioni 5 ilikuwa na point.
Sasa wale si wana
Wanaweza kuwa na sababu kwa sababu ya location ya uwanja wao, unajua karibu na mji.
labda hapa ni karibu nini?
Na pia hii hapa panashawishi mapato na
Yaani karibu na nani?
Karibu na mimi.
watu
Tupime nyumbani kwa nani ndio tujue uwanja wa KMC uko karibu.
Karibu na kwa Mkalaboko. Wewe kule Chamazi ndo karibu na kwenu.
jirani. Chamazi karibu na watu wanaokaa huko ukichanika chanika huko
Wanaotaka kwenda Mtwara.
Sasa timu inatoka wapi na ukodi uwanja?
Magara. Nategemea.
Inatoka wapi? Bunju.
Tusifanye kuwa mada. Twendeni kwa Simba wewe.
Lakini hoja ni kwamba uwanja unatumika mno.
Neno mwenye Hoja hiyo sawa.
Hata Azam Chamazi wana uwanja wa mazoezi nje ya Chamazi, kila mtu anafahamu. Sasa uwanja huu mazoezi, uwanja huu mechi, mtu akiwa na mechi lazima. Kwa hiyo sasa unatumika mno, kitu ambacho lazima uwekee limitation. Tunayasema haya mapema, uwanja unatumika mno.
Sija watu wakaenda kufungia harusi wakachukua kama ukumbi.
Sasa kutumika, yani sio kuchezwa, ndio maana kuna tofauti ya viwanja vya mechi na viwanja vya mazoezi. Uwanja huu unatumika mpaka mazoezi.
Sawa. Tumeiona Simba. Wamepata kipimo sahihi kwa level ya kucheza na Al Hilal ambao wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ingali Simba anashiriki kombe la shirikisho.
Wamepata kipimo kizuri japo si sahihi sana kwa sababu ya mazingira ya Simba, sio kwa sababu ya opponent. Ili tathmini iwe sahihi, maana yake Simba ilitakiwa na 11 wa kwanza wameanza, alafu pap wacheze na Al Hilal Omdurman, na wale wanaotokea bench kuwapokea wale ambao wanazunguka kwenye timu, then ndo unaanza kusema Simba hii sasa imepata kipimo kabisa kabisa, japo wachezaji wao wengi ni wanazunguka kwenye 11 wa kwanza.
Ndio.
Kocha Fadlu amesema Wachezaji wengi waliocheza huu mchezo, wengine wamecheza mechi hii kwa mara ya kwanza kwenye muunganiko huo. Kwa hiyo haikuwa ile Simba ya cream kabisa. Ila kitendo cha opponent kutoa physicality nzuri, kitendo cha opponent kuwa na mbinu nzuri kwenye transition na speed, imewapa mazoezi Simba kabisa. Yaani hapo ndo kinakuwa kipimo kizuri cha mazoezi, bila kujali mchezaji gani wa Simba amepewa au hajapewa, au nani yupo au nani hayupo. Ile level ya intensity ambayo alikuwa nayo Al Hilal Omdurman, unasema ehe, hii sasa ni mechi ambayo test hii anaweza kukutana nayo kwenye mechi ya kombe la shirikisho. Kwa sababu nilikuwa nimeangalia key performance, ukiachana na Koulibaly alikuwa anacheza winga ya kulia, yule mchezaji alivaa jezi namba 8 pale anaitwa Aime Tendeng, yeye ametoka AS Jaraaf ya Senegal, alikuwa MVP msimu uliopita ligi ya Senegal 23-24.
Ligi ya Senegal. Na hawa ndio MVP sasa. Ukisikia MVP haina simulizi ndefu. Yaani ukishaambiwa MVP na haina soka analolionyesha, wewe unatikisa kichwa tu MVP.
Sasa alikuwa anacheza kwenye wale viungo watatu wakati. Anacheza kiungo wakati ambaye ana progress sana mipira na movement. Alikuwa anawatoka viungo wa Simba anavyotaka yeye kwa kasi na kwa feints, kwamba anaenda kulia, anaenda kushoto, kubadilisha uelekeo, zile locomotive feints. Alikuwa anawapita sana. Kipindi cha kwanza Simba alianza na midfielder ya Debora Fernandes pamoja na Yusuf Kagoma. Hao wote walimshindwa, wote amewapita. Kipindi cha pili akaingia Mzamiru Yassin, Duchu kuna muda dakika za mwishoni akaongezeka kama kiungo. Wote amewapita. Kwa hiyo unaweza kuona alikuwa na mechi nzuri. Sasa kwenye move ya goli alienda kudefend kwenye box lake. Mutale na Chasambi walikuwa wanawania mpira wote pamoja, wakaushindwa, jamaa akauchukua. Kutoka kwenye kona ya box ya goli lake alimdrive Mutale Joshua, akapita karibu ya Mzamiru Yassin, akawa amefika katikati, akapiga kila pass ambao walinzi wanne wa Simba walikuwepo pale. Ile pasi ikapita katikati yao, na Kijili ambaye alikataa kuwa offside akawa mchezaji wa tano. Kwa hiyo ile pasi ilipopita ikaenda kwa Serge Poku. Poku akaugusa ule mpira kubadilisha mwelekeo wa Kijili, afu akapiga shuti. Mimi nimetazama mara ya kwanza nikahisi huyu mshambuliaji anapiga, alifanya jaribio tu kwa sababu alikuwa na hatua ndefu kumfikia kipa na beki alikuwa karibu. Alihisi labda anaweza kakabwa, lakini alipopiga ikaingia goli.
Bwana Abeli sasa.